Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026. Leo tuna taarifa nyingi sana katika jioni ya leo ambayo tumekuandalia. Hapa tuna taarifa nyingi kama hizi zifuatazo tutakazokwenda kuzungumzia katika siku ya leo. Fizi huko ndugu msikilizaji na mtazamaji, kambi kubwa ya kijeshi huko Kikonde imeanza operesheni zake za mafunzo ya kijeshi. Kambi kali, kambi ya hatari imeanza huko Kikonde, huko Fizi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitakwenda kuonyesha kila ambacho kinachoendelea. Lakini habari zingine ambazo tuko nazo hapa ndugu msikilizaji, huko M23, huko Masisi wanazidi kupigwa kipigo kibaya sana, na huku wazalendo wakikamata M23 zaidi ya 35 mateka, na video nitakuwekea hapa, utakwenda kuona hawa mateka na kile ambacho wameweza kukizungumza. Habari hizi tuko nazo hapa. Lakini habari zingine ambazo tuko nazo hapa, tutakwenda kuchambua habari za droni zinazozidi kufanya kazi huko Masisi, Rubaya, maeneo mbalimbali. Ndugu msikilizaji, ni droni kali ambazo serikali imeweza kununua ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yaani hizo droni zinafanya kazi, inafuata mfuke wa mtu, yani inafuata hali ya joto ya mtu. Ikiwa angani inaona mpaka ndani ya nyumba. Droni ya kisasa kabisa ambazo zinazofanya kazi na raia wengi wanafurahi sana kuweza kuona droni hizi na mashambulizi ya anga ya kisasa ambayo inayoendelea huko DRC. Huko DRC ndugu msikilizaji. Mimi majina yangu naitwa ni Muteba, mtangazaji wako anayezidi kupa habari moto moto na uchambuzi na kile ambacho kinachoendelea. Japo homa inapiga watu, lakini tunajitahidi sana kukupa habari, japokuwa homa ipo, lakini na habari kukupa ni amana sana. Hii ni shene ya Muteba TV ambayo ni shene bora zaidi inayokupa taarifa za kweli na taarifa za ukweli kabisa kwenye uwanja wa vita. Lakini habari zingine ambazo tutakazokuwa nazo hapa ndugu msikilizaji, pale Sange M23 wanaongezeka sana maeneo hayo baada ya kupoteza Point Zero, Minembwe na maeneo mengi, au plateau zote hawana nguvu, wameshawasambua. Sasa wameenda kuweka nguvu kubwa hapo Sange ili waweze kuona namna gani ya kwenda kurenforce wenzao ambao wako huko Minembwe na Point Zero na maeneo mengine au plateau ya Fizi na au plateau ya Minembwe, ya Minembwe na ya huku Uvira. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo tuko nazo hapa. Usibanduke kabisa kwenye chaîne yako ya Muteba TV. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa, endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Karibu sana tukupashe kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Naam, tunaanzia na taarifa zetu za habari ndugu msikilizaji, sehemu mbalimbali, lakini tunaanzia huko Masisi. Huko Masisi ndugu msikilizaji na mtazamaji, bado droni za FARDC za kisasa bado zinazidi kushambulia M23 kwenye uwanja wa vita. Msafara ambao ulikuwa unatoka Sake kuelekea huko Masisi umeweza kushambuliwa tena na droni za kisasa kabisa. Kwa sasa FARDC wanafanya kazi ya kisasa mno kwenye uwanja wa vita, na raia na watu wengi wakizidi kufurahia kazi ambazo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanafanya. Hizo droni ambazo zinazoshambulia, watu wengi wametuuliza maswali, ni droni za aina gani? Tutakwenda kuambia kile ambacho kinachoendelea. Ni droni inayokuwa hata ikiwa anga hauwezi ukaiona, hauwezi ukaiona ovyo ovyo, lakini pia yenyewe inafanya kazi ikiwa inafuata mfuke. Tunaposema mfuke, joto ya mwili. Ukiangalia yale mabombe ambayo wanapiga yanafuata ndege, ndivyo hizo droni zilivyo. Yaani hizo droni zikisimama anga, lazima hata ndani ya nyumba zinakamata mapicha. Kwa hiyo ni kazi rasmi ambayo ipo kuweza kuona sehemu zote ambazo M23 wanayofanya vikao vyao, vita inayoendelea. Na mpaka sasa M23 wanachanganyikiwa kwa sababu droni hizi ni droni za hatari, zinazidi kushambulia huko Rubaya. Ndugu msikilizaji, kama tunavyokuambia, hali ni mbaya kote, zone zote ambapo kuko M23, drone hizi zinazidi kufanya kazi. Lakini Huko Masisi Katoi, kitu gani kinachoendelea huko Masisi Katoi? Ni kwamba M23 zaidi ya 35 wamekamatwa mateka. Nitakuwekea video hapa, wala usibanduke kabisa kwenye channel yako ya Muteba TV uende kuona mwanzo mwisho na kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Naam, wamekamatwa mateka huko Katoi baada ya mashambulizi makali ya anga ya FARDC lakini ya wazalendo wakiwa wakifanya kazi njema kwenye uwanja wa vita. Mateka hao walikamatwa tangu tarehe 23, 24, lakini leo tarehe 28 wameweza kuoneshwa rasmi kwenye vyombo vyako vya habari vya Muteba TV. Hebu tazama kabisa hapa habari hizi kutoka moja kwa moja kutoka Masisi. Usibanduke, bado tuna taarifa nyingi sana zinazoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Utasikia gisi wamejitaja majina yao na wameweza kuhojiwa sehemu hiyo ya Masisi, kwa sababu watu wengi wanajua kwamba chini ya Muteba TV lazima tukupe habari za kweli, habari ambazo ziko sahihi kabisa kwenye uwanja wa vita. Hebu tuwafate, nitakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine zinazoendelea kwenye uwanja wa vita. Mimi naitwa ni Muteba, tazama.
Mwezi Februari mwaka 2026. Kama vile kawaida, kwenye mapambano makali ambayo ilizuka kati ya wanamgambo wa M23 wakigombana na Pareco Mouvement Pareco FF na Pareco Mouvement Tout Court ambao inaongozewa na Kigingi Kotala de Dieu akisaidiana naye mwakilishi wake sio mwingine ni Mtayomba Stani James, yeye akiwa chef des operations. Hizi ni mateka kutoka kungambo ya M23 ambazo zilikamatiwa tangia tarehe 22 mwezi Februari mwaka 2026. Kwa leo ndipo tunakuja kuwaonesha sasa, ingawa ile ambayo tulikuwa tunawajuza kama ni kweli. Mnaona mateka karibu takriban 32 wanajipanga hapa mbele yenu, mkiwemo majeruhi wa vita ambao walijeruhiwa, lakini hapo wanaendelea kupata matibabu kupitia mvuma hizi zote mbili ambazo natoka kuwaelezea. Ni kuambia kama wazalendo wanaendelea kuchapa kazi sehemu za Katoi, Luke, Bukumbidile, Kanyaru na penginepo, wakisema kwamba wangali watagomboa nchi yao. Mnaona bila shaka kabisa majeruhi nao wanaendelea kupata matibabu, hata na wengine kabisa wanasema eti nasi tutajiunga na wazalendo baada ya hiyo. Kwa mwito wa hawa capture de guerre, wale ambao walishikwa kwenye vita, wanasema eti tunawaita wenzetu ambao wanabaki huko kwenye M23 kukuja kujiunga na wazalendo ili wasiendeleshe kusaliti nchi yao. Mmoja kati yao atashuhudia zaidi. Baba, jambo.
Jambo afande.
Baada ya kushikwa mateka na wazalendo, kwa yani koalisio ya wazalendo, ujumbe gani ambayo unaweza ukapatia wenzetu wala wenzako wakongomani ambao wanabaki kwenye uko usaliti ku M23 wakisaidiana na Rwanda?
Ujumbe wenyewe mimi nazipatia wale wenzetu wanawakia katika chama M23, wakuye tusaidiane, tupiganishe adui atoke Mkongo, tutumike sisi wote pamoja.
Baada ya hiyo msimamizi wala chef des operations wa hii mapigano ambayo inaendelesha huku sehemu za Katoi na pembezoni, yeye Mtayomba Stani James anasema kwamba inabaki ni kazi ya jeshi wala ya serikali ili kujihusisha na watu hawa ambao walishikwa mateka, na operesheni zinaendelesha huko mbali na mbali, ikiwemo kabisa kusema kwamba ahadi kote kwenye M23 inamiliki tayari. Wazalendo wamefanya jitihada yoyote kusudi waangalie kama wanawezi kugomboa udongo yao. Mimi kwa majina uniite MG5, wala ukipenda kutuita utuite kunamba hizi zifuatazo 089 11 25 00D ili upane maoni yako kuhusu mapambano makali ambayo iliendelea kuzuka hapa mtaani Masisi. Unaanza hapa.
Sema
1,
Sasa uko mrefu.
3, 4,
Ha?
5, 6, 7, 9, 10,
8, 11, 12,
13,
14,
Haukusema?
Nishasema 10, 16,
Okay.
17, 18,
19,
20, 21,
Wamekupita.
15,
23,
24, 25, 26,
27,
28,
29.
30.
Kuko mbili wenyewe.
Sasa imekamatika. Ase mko nagombana. Papa mumebaniwa ni kikundi ambayo Kikundi iko na nguvu. Ha? Mlishasikia Ndimbura? Ha? Mlishasikia Ndimbura? Mnazisikiaka? Aha. Mnawasikiaka na mliwaona kwa matendo yao. Ule yoyote atapenda tu tugombane, tutagombana. Sie tunaache tuko nagombania haki yetu, udongo yetu. Sie hatuna problemu ya udongo, hakuna mtu anafia tunya isipokuwa Rwanda. Isipokuwa Rwanda hatuna problemu na mtu yoyote. Inji ni yetu, hatuwezi tukakamata silaha juu tugombanishe inji yetu. Tuanze uwana siku kwao. Ile ni desordre muko ndani. Desordre muko ndani. Banaume sasa wapata nyie vraiment. Si muko nagombana. Na mwe vye muko nagombania. Vitu gani? Profit gani vye muko napata mwaire ba ujinga ujinga ile? Eh? Aha, mnapata makuta.
Hakuna Na second floor hakuna hapana.
Ha? Bana bapokelesha. Aha. Make mko sawa vile vikondoro. Ha? Mko sawa vile vikondoro vraiment.
Mwana kondoo.
Ha?
Mwana kondoo.
Akili ndogo mko nayo. Okay, sawa. Si hatuna probleme na nyie isipokuwa tu ile ugonjwa mko nayo ya kubadanganya. Si hatuwake mateka. Wakati tunakubamba ewana hatutakuua. Si mnaona ke na be masasi ilipata niko natunzisha. Ha? Si magonjwa hapo. Alors ya kubakililia il faut reta ijokipe na nyie. Mko nasikia? Na reta hayuwake. Ha? Mtaenda ni kusamba tu, hakuna ingine. Sawa? Okay. Kikundi ambayo iliwakamata wanasemaka coalition.
Hii ni Muteba TV ambayo inazidi kukupa kile ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri nadhani umesikia na kuelewa kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita pale DRC. Huko ni Masisi, M23 wanapata kichapo kibaya. Angalia hao wote hao wamekamatwa mateka. Ndugu msikizaji, wamekamatwa mateka. Wamekamatwa mateka na umesikia kile ambacho wamekizungumza kwenye uwanja wa vita. Mimi naitwa ni Muteba, tunapozidi kukupa habari moto moto na uchambuzi na kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Na tunaendelea na taarifa zetu za habari. Na tunakimbia moja kwa moja kwenye zone ya Fizi pale ambapo kituo cha kijeshi kimeanza kazi rasmi huko Kikonde. Tunaposema Kikonde mnaelewa, watu ambao wanaishi huko wanaelewa. Kikonde ni zone ya Fizi. Ukitoka Sebele unakwenda Kikonde, ukitoka Kikonde unakwenda huko kote kwenye milima mirefu na kwenye Tanganyika kabisa, kwenye bahari ya Tanganyika. Huko tayari mafunzo makali na mazuri zaidi yanaendelea huko ya vikosi vya FARDC wakiongozwa na wazungu na watu wengine. Hebu tazama, nitakuja kurejea kwenye taarifa zetu za habari. Mafunzo rasmi kabisa ya wanajeshi ya hatari makomando yanaendelea huko kwenye uwanja wa vita. Hebu tazama, nitakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine, wala usibanduke kabisa. Mimi naitwa ni Muteba.
Les quatre plateformes que vous voyez, les câbles ici et les câbles là-bas. La partie là derrière, les deux arbres là-bas, ça c'était déjà fait avant. On a complété la piste, on a amélioré et ce que je vais certainement remarquer, c'est que les plateformes sont très solides, ils vont rester très longtemps. Ils vont même rester plus longtemps que les arbres.
Ah oui.
Ils sont aussi solides que ça, c'était le travail de
Naam, kama mnavyoona hapo kabisa ni kwenye kambi ya kijeshi ambapo makomando wanakuwa kwenye mafunzo wakiwa wanafanya kazi nzuri zaidi kwenye kituo hiki kipya kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sababu makomando hawa wana maana sana na ni mafunzo hatari, mafunzo ya hakika, mafunzo ya makomando ambayo wewe kama uko raia hauwezi ukaweza mafunzo kama haya. Kwa hiyo vituo hivi bado vinazidi kufanya kazi njema kwenye uwanja wa vita. Ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel ya Muteba TV, ni channel yako bora tu inayozidi kukupa habari za kweli, habari za uhakika zinazopatikana kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nadhani Tulikuwa na wewe pamoja tangu tulivyoanza shene yetu, lakini pia tuwashukuru nyinyi wote ambao mnazidi kujabone kwenye shene yetu na kutupa nguvu na kutupa uaminifu ya kwamba shene ya Muteba TV inatupa habari moto moto. Shene ziko mingi sana ambazo zinatoa taarifa, lakini taarifa zinazidiana. Shene ya Muteba TV ni shene pekee inayozidi kukupa taarifa zote za kwenye machimbo, taarifa zote zilizojificha, zote ziko zinapatikana hapa kwenye shene yako ya Muteba TV. Endelea kuangalia makomando hawa, takuja kurejea wakiongozwa na viongozi wakubwa kabisa wa kiserikali ambao walikwenda kuangalia na kukagua kambi hiyo iko namna gani. Endelea kuangalia, mimi naitwa ni Muteba. Naam, nadhani umeona kile ambacho kinachoendelea hapo zone ya Fizi Kikonde. Kambi nzuri ya kijeshi ambayo inayozidi kuendelea kufanya kazi kwenye uwanja wa vita. Tuendelee na taarifa zetu za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu wa channel ya Muteba TV. Japo homa ipo, lakini tunajitahidi kukupa tu taarifa moto moto. Mimi naitwa ni Muteba. Ukiniona umeona taarifa za kweli. Ukiona channel yetu imepandisha taarifa, endelea kushare, sambaza kwenye magrupe ili habari zaidi zizidi kusambazia watu. Naam, tunachukua taarifa zetu zingine huko Sange, kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Sange hali inakuwa ni hatari sana baada ya M23 kupoteza Point Zero, kupoteza Mikenge, kupoteza Plateau ya Fizi, Plateau nyingine ya Uvira. Kule kote wameshawasambua na huko Minembwe wameshawasambua kabisa. Sasa wengine wametoka Rwanda, wengine wametoka sehemu mbalimbali, wameenda kujiconcentre pale Sange. Ni wengi sana pale Sange, huku wakitafuta namna gani ya kuanzisha tena mashambulizi ya kupasua njia kwenda Minembwe. Unajua hakuna tena njia ya kwenda kutoka huko Masange, kutoka hapo Kamanyola, kutoka Walungu eti watakwenda huko Minembwe. Njia zote zimeshafungwa na wazalendo, kwa sababu tangu walikamata maeneo yote hayo walikuwa wanatoka moja kwa moja Bukavu wanakwenda Minembwe, wanatoka Rwanda wanakwenda, wakitoka Goma wanakwenda, yani walikuwa hawana breki pale. Lakini kwa sasa hakuna njia ya kupita. Kwa hiyo droni zinazidi kufanya kazi. Hawa ambao Sange, mjue kwamba muda wowote droni za kisasa za FARDC ambazo Felix Tshisekedi ameweza kuzinunua na kuziweka banasema juu ya anga na mapata na biso ya ekolo na biso ya mboka na biso, tozoloba boy ba droni oyo ezosala mosala malamu na Congo, ndenge ezobeta ezobombarde kaka ba M23 kuna na Masisi, kuna na Rubaya, ba esika ebele. Ba droni oyo ezosala mosala esika nyonso. Donc yango ezotala yo ata soki oza na kati ya molili, donc ezojimele yo ata oza na kati ya ndako ezomona yo, ata oza na kati ya ba jeep, na kati ya ba mituka, drone oyo ezomona. Siko drone, ba drone oyo nyonso tosenga gouvernement na biso ezala ebele, etonda na ba front nyonso, esala mosala malamu po ete M23 baza na makasi te. Toyebi ke baza na makasi te. Soki tobeti bango balobaka oh, tokota na cessez-le-feu, tokota na cessez-le-feu nde ndenge wana, Mais bato nyonso bazolanda biso chaîne na biso na Muteba TV, tozoloba boye kuna na Fizi peli lisusu ka na biso ya basoda efongwami lisusu. Donc eza ya sika, msala malamu ezosalama kuna na sina na lakisi bino wana, na yambo yambo wana na ba video na yango na sina na lakisi bino. Mais kuna na Masisi pe lisusu, ba M23 35 bakangi bango na bazalendo, tango bazaki na kati ya bitumba depuis le 23, le 24 ti lelo le 28 balakisi bango na donc na banzi ke osomoni ba video nyonso wana. Tuliingiza Lingala kidogo kwa sababu wengi wanatuambia hatusikii taarifa ya Kiswahili. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa zetu ni kwamba hapo Sange mtapata cha mtema kuni tena hapo, kwa sababu M23 hakuna nguvu ambazo mko nazo, na kwa sasa serikali ipo imara kuweza kufanya kazi yake halali kwenye uwanja wa vita. Mimi naitwa ni Muteba, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Taarifa zetu zingine ambazo ziko hapa, tumeweza kuona wazalendo hapo Uvira. Kama hujaona hiyo video, ingia hapo tu utaona tumekuwekea. Wazalendo wameweza kusema mengi hapo. Channel yako ya Muteba TV imeweza kuona General Ngoma Nzito akiwa Uvira na ameweza kuongea na shene yako. Kama hujaona video hiyo, moja kwa moja ingia kwenye shene yetu ya Muteba TV hapo, utaiona kile ambacho ameongea, masuala ya vita, mipango ya vita, kila kitu kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Hii ni shene pekee tu inayokupa taarifa za kweli, taarifa za amani, taarifa wasiwasi kwa raia, habari za vita, Ni chaîne yetu, na kama umependezwa na taarifa zetu usisite kabisa kutuandikia hapo, usisite pia kusambaza na kujiabonner kwenye chaîne yetu ya Muteba TV. Tuzidi kupanda, unapojiabonner tunapanda, chaîne yetu inazidi kusambaa na kwenda sehemu zingine. Vituo vyetu vya Muteba TV vinapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia na nchini Marekani tuna ofisi kuu zaidi ya Muteba TV. Uvira tuna ofisi zetu, lakini sehemu zingine bado, na watangazaji ni wengi sana, ndio maana wakati mwingine unasikia wakina mama wanatangaza, kwa sababu ni haki sawa, ni haki sawa. Tunazidi kukuletea watangazaji wa kike, wa kiume, na utazidi kusikia masauti tofauti tofauti kwenye chaîne yetu ya Muteba TV, kwa sababu wengi wanatuambia haki sawa. Ni kweli wakina mama tusiwache nyuma pia, lazima watangazaji wapatikane zaidi kwenye chaîne yetu ya Muteba TV. Nadhani kwenye taarifa niliyokutumia ya asubuhi umesikia mama akitangaza. Ni jambo la heri sana, na tutazidi kuongeza wakina mama wazidi kuwa wengi. Lakini chaîne ya Muteba TV inafungua ofisi zake kabisa zingine za FM. Tutakuwa na ofisi zetu za FM kabisa. Wale ambao wanajua FM, unaweza kawa hauna telefoni lakini unafungula radio yako tu, unaweka mapile yako, unasikiliza taarifa za habari kila muda, kila wakati kwa watu wote wanaoishi Uvira, Sange. Mtakuwa mnatupata chaîne yetu ya Muteba TV hapo Uvira. Mimi naitwa ni Muteba, sina la ziada. Namba zetu za simu ni hizo hapo, na leo ni tarehe 28. Chao.